Mwisho kabisa 255 Extra, mbele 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 kabisa. Tiwa Savage na saga lake linaloendelea. Sasa hivi ana trend tena kutokana na post ambayo alipost kupitia Insta story yake. Of course watu wanamuonea huruma, anasema dunia ni sehemu mbaya sana kukaa. Yani maneno yake kidogo mapya yanatisha watu. Anasema, "I was sad at the passing of my dad and 44, but at least they are no longer in this cruel place. Some people will be happy when I am no more." Akimaanisha niliumia sana alipofariki baba yangu pamoja na 44, lakini at least watu hawa hapo tena duniani, kwenye hii dunia mbaya, yani dunia yenye hasira, yenye sika unanielewa, cruel anachomaanisha yani lakini vile vile akasema, "Some people will be happy when I am no more."
Na kusoma.
Yani kwamba Tiwa Savage ana imani kabisa kuna watu watafurahi kama yeye hatokuwepo duniani tena. Ni maneno ambayo of course yamesikitisha watu wengi, na haya maneno yanafuatiwa na video ya faragha ya Tiwa Savage ambayo ilisambaa mapema wiki iliyopita kama sikosei, ambapo umeona ikimwonyesha Tiwa Savage akiwa faragha, na kabla ya video hiyo mwenyewe alitoa taarifa kwamba kuna video yake na anapokea vitisho na itatolewa.
Yeah.
So baada ya kutolewa video hii, kila mtu anamsema. Sasa hivi ukiangalia pages za Nigeria za habari na ma website, utakuta kila mwigizaji naye anaingiza lake kuhusiana na Tiwa Savage, kila mtu anaongea.
Yeah.
So anasema labda dunia inaweza ikawa na furaha zaidi nisipokuwepo. Yo, pole Tiwa man. Pole.
Noma sana.
What are your comments? Let us know. Mina_Aliko on Twitter, MWNA_AY.
Nadhani pia hata watu wake wa karibu pia inabidi wawe naye karibu sana sasa hivi kwa sababu ya situation ambayo anaipitia. Unajua sio mchezo eh?
Kabisa.
Hichi kisanga hicho.
Kabisa.
Ah, noma sana.